Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba tuwe katika uwepo wako Mungu, uwe umetufungua akili yetu na ufahamu wetu kusikia, kuelewa na kupokea kutoka kwako katika mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tuombe ya kwamba Roho wako Mtakatifu atuzingire kwa namna kipekee sana, atutie akili ambazo watu wa Mungu wanahitaji kuwa nazo, akili za wenye haki, akili za wenye kupambanua majira na nyakati, na nini kipasacho kufanyika katika majira na nyakati husika. Ninaomba Mungu utuatamie kwenda kuomba, kwa sababu tunajua kwamba utendaji wako ni wa majira na ni wa nyakati, na sisi tunahitaji kwenda katika nyakati na majira ya utendaji wako. Nasema asante kwa sababu uko mahali hapa. Roho Mtakatifu tuatuatamia kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Tunaendelea na maombi na tukiendelea na maombi tunasimamia jambo hili linalohusiana na nyakati pamoja na majira. Juzi nilikuwa nimewaeleza kwamba nyakati zote namna tunavyopitwa na Mungu, tunapitwa na Mungu kwa sababu ya kudhania kwamba kila kitu kinaendelea wakati wote, kila kusudi ni la wakati wote, na kila jambo linaendelea, majira yanafanana, ni yale yale. Lakini siku Roho wa Mungu atakapotusaidia kabisa, yale tunayofahamu kiakili za kibinadamu tukaelewa pia kiakili za kiroho, tutaanza kuona kwamba kumbe Mungu ni halisi kuliko tunavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye akili za kawaida tunakuwa na ufahamu mkubwa sana. Tukiwa tunajua kwamba wakati huu ni wa kula, tunajua ni kula. Na wanaocheza kama ni watoto walichezea mbali, wanazijua sawa. Unaona wameanza kusogea karibu, wanajua sasa hivi ndio wakati wenyewe, wanakuja. Haleluya. Tukiwa mashuleni humo tunajua masaa ya kwenda shuleni na masaa ya kuingia darasani na masaa ya kupumzika, tunayajua vizuri. Zile ratiba tunazielewa vizuri. Misimu ya kufunga shule tunaifahamu. Tuna mambo tunajua kabisa tutafanya wakati wa likizo. Wakati huu tuyaache tusubiri likizo, kwa sababu tunajua wakati wa likizo na mambo gani yafanyike wakati wa likizo. Lakini likishakuja jambo la kiroho, sijajua nini kinatupata, hatujui kabisa majira, hatujui kwenda na majira ya kiroho. Haleluya. Mungu anapokuwa anatuandaa kwa ajili ya msimu mwingine wa kiroho, huwa hatupambanui kujua kwamba tunaingia kwenye msimu mwingine wa kiroho, ili ya kwamba tuweze kuishi sawasawa na msimu ule wa kiroho, ni tuweze kuvuna vile ambavyo Mungu anaachilia katika msimu wake wa kiroho. Mungu atusaidie sana na Mungu atutilie maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atujaze sana maarifa. Haleluya, haleluya. Niliwaambia kitabu kile cha Mhubiri sura 3 kinaongelea kila jambo lina majira yake. Kila jambo lina majira yake. Kuna wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Haleluya. Lakini pia jana nilikuwa kule Nazareti nikawaambia wana wa Isakari walikuwa ni watu ambao ndani mwao kuna akili za kujua majira, kwamba ni mambo gani yanawapasa Israeli wayafanye. Haleluya. Na nikasema watu wanaojua majira ndio watu wenye akili, na watu wote wenye akili ndio wanatawala watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye akili ndio wanaotawala watu wengine, na akili ni kujua ni jambo gani lifanyike wakati gani, ndio akili. Yaani akili haina tofauti na hicho. Akili ni kujua tu kwamba hiki hakipaswi sasa hivi, kinachopaswa sasa ni hiki. Ndio akili. Akili si kitu kingine. Haleluya. Watu wanaojua Hili ndio linalofaa kwa wakati huu. Hili ndio la kusema sasa na hili sio la kusema sasa. Hili ndio la kufanya sasa na hili si la kufanya sasa. Huu ndio wakati wa kuwa hapa sasa na ule sio wakati wa kuwa hapa sasa. Ndio akili. Akili sio kitu kingine zaidi ya hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaojua jambo hilo, Biblia inasema ndio walio na akili, na inawaita walikuwa ni wana wa Isakari, watu wa kabila ya Isakari, na si wote, watu wachache, watu mia na ngapi? Ngoja tusome hapo, sio mstari unaopanga kusoma, lakini soma hiyo kitu hapo mara moja. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, asante, 12:32. Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati
12:32 inasema, na wana wa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli kuyatenda, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Yani hata sio kabila zima la Isakari, watu tu 200, lakini wanatawala taifa zima. Yani taifa zima, hata mfalme hakuwa anatokea Isakari. Tunakwenda pamoja? Lakini hata mfalme anasikilizia Isakari, mnasemaje? Mnatuelekezaje? Haleluya! Wakati huu tufanye nini? Wakati huu taifa lifanye nini? Biblia inasema watu wote, naposema wote inamaanisha hata na mfalme. Watu wote wakawa chini ya amri yao. Kwa nini? Wana akili ya kutambua nyakati, ya kujua ni mambo gani yanawapasa Israeli wayafanye. Watu wakikosa akili ya kujua lipi wafanye wakati gani, lazima watakuwa chini ya amri ya watu wanaojua ni lini linatakiwa kufanyika wakati gani. Haleluya, haleluya. Lazima watakuwa chini ya amri ya wale wanaoelewa nini kinapaswa kufanyika wakati upi. Wewe hujiulizi kwa nini kila ndoto kiota tunaenda kuuliza kwa watu? Si Mungu ameshakuweka chini ya amri ya watu wengine tayari? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, haleluya. Wangapi wapo kanisani? Wangapi wanatamani kuwa na akili? Kuna watu wanatamani kuwa na akili. Haleluya, haleluya. Naomba tusome Yohana, tusome habari unayoijua siku zote. Yohana sura ya 11. Tutasoma marefu kidogo, mstari wa 20 tutasoma mpaka mstari wa 40 na ngapi? Na 4 mpaka 44. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Na basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Sema, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faraghani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya huyu asife? Mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika penye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana wetu Yesu asifiwe. Nataka leo mniambie, kwa nini Yesu alilia? Kwa nini Yesu alilia? Yeyote mwenye kujaribu, kwa nini Yesu alilia? Alilia kwa sababu ya kutokuamini kwa mwingine. Na alilia kwa sababu kuna sheria inataka mtu aliye na wanaolia. Mwingine? Nataka twende pamoja kwenye ule mstari unasema hivi. Mstari wa 23. Yesu akamwambia nani? Martha. Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Yesu analia hata sasa. Naamini tu ni kwa sababu hatumuoni kimwili, lakini naamini kuna wakati tunamliza. Haleluya! Kuna namna Yesu anatamani tumfahamu, halafu anaona anajifunua kwa kiwango cha ajabu sana kikubwa, lakini baadaye anagundua bado hata hivyo hatumfahamu.
Amina.
Anajitahidi kwa kiwango kilicho wazi sana, anajitambulisha tujue yeye ni nani, lakini bado ukigeuka kulia ukarudi hivi umemsahau. Yaani unashangaa mambo ambayo unasema na kufanya na kufikiri hayafanani na mtu anamjua Yesu. Haleluya! Amejifunua kweli kweli, amejidhihirisha kweli kweli. Mara tu hapo hapo ukiwaza, akiangalia mawazo hayafanani na mawazo ya mtu anajua Yesu. Haleluya! Ukiongea Yesu anasikiliza, anasema mtu huyu anayeongea wala hafanani kabisa kama anajua Yesu. Naongea kabisa kama mtu hajawahi kujua Yesu. Haleluya! Kwa ndio maana nikasema yawezekana si siku hiyo tu alilia, ni kwa sababu tumuoni tu kwenye macho ya mwili, lakini inawezekana kuna nyakati nyingi tunamliza. Kuna nyakati nyingi kanisa linamfanya nalia, kwa sababu anajifunua mno, lakini kanisa lake halielekei hata kumwelewa, halielekei hata kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Lazaro amekufa. Ndugu zake walituma ujumbe kwa Yesu akiwa hajafa, mgonjwa mahututi, wakamwambia umpendaye hawezi. Yesu alipopata taarifa hiyo, Biblia anasema akaendelea kuwapo pale alipokuwepo siku mbili zaidi. Sasa Biblia haikutaja alikuwa yuko wapi, lakini hapo alipokuwepo akaendelea kuwepo zaidi. Baadaye akawaambia wanafunzi wake, Lazaro ndugu yetu amekwisha kufa, amelala. Alisema amelala, twendeni tukamwamshe. Kuna mmoja alisema kama amelala ataamka. Bwana Yesu. Baadaye Yesu akasema twende tukamwamshe. Kwa akaenda. Hiyo safari inaonekana palikuwa ni mbali, maana inaonekana walitembea siku zingine kama mbili hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafika Bethania, Yesu hakutaka kuingia kijijini moja kwa moja, akapiga kituo fulani tu nje ya kijiji. Halafu taarifa zikafika kule kwa kina Martha kwamba mwalimu kaja. Kwa Martha akatoka nyumbani akaenda kumlaki mwalimu. Alipofika pale mwalimu alipokuwepo, neno la kwanza, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Yesu akamwambia ndugu yako atafufuka. Martha anasema najua siku ya mwisho atafufuka. Yesu akamwambia hicho unachoita ufufuko siku ya mwisho ndio hiki kimesimama mbele yako. Huyo ambaye ndio alama ya ufufuo wa siku ya mwisho ndio leo yuko hapa, mko pamoja, ndiye anayezungumza na wewe. Huo ufufuo na uongojea siku ya mwisho, leo uko hapa.
Haleluya! Huo ufufuo unaosema upo siku ya mwisho, ndio umesimama na wewe mbele yako, ndio unaongea na wewe, mimi ndio huo ufufuo unaousema. Sasa alikuwa amejifunua tayari, alikuwa na haja ya kuwa na wasiwasi kwamba Lazaro atafufuka siku hiyo? Hakupaswa kuwa na wasiwasi, maana Yesu amejifunua mno. Yesu amejidhihirisha mno. Sasa tunasubirije ufufuo wa siku ya mwisho wakati ufufuo wenyewe ni uko hapa leo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaoongea ndio ufufuo huo huo tunaongoja kukutana nao siku ya mwisho, ndio uko hapa leo, uko naongea. Anasema mimi ndiye huo ufufuo na uzima, na mtu akiwa ananiamini mimi, hata akiwa amekufa anaendelea kuishi, na anayeishi akiniamini hafi kabisa. Je, unasadiki hayo? Ndio nasadiki wewe ni Kristo. Ehe. Baada ya hapo akatuma ujumbe mtu kumwita ndugu yake Mariamu, bado yuko nyumbani. Mariamu yuko nyumbani, aliposikia mwalimu yupo, naye akaja mbio, yakafika akaanguka, akasujudia miguuni pa Yesu, akasema, Mwalimu, kama ungekuwepo ndugu yangu hangalikufa. Haleluya! Yeye hazungumzi kwa namna ya kawaida, analia kweli. Martha yeye alikuwa anaongea bila kulia, Mariamu analia kweli, na wale walioambatana naye nao wanalia kweli kweli. Yesu kilichomfanya aliye ni hicho. Kwa nini hawagundui kwamba mimi ndio ufufuo? Haleluya! Kwa nini wanashindwa kujua leo ni siku ya furaha? Kwa sababu aliyekuwa amekufa leo anafufuka. Maana ufufuo umekuja, ufufuo upo katikati yao, ufufuo uko pamoja nao. Kwa nini hawaelewi kwamba sasa ufufuo uko hapa? Aliyekufa atafufuka, maana yule aliye ufufuo ndiye yuko hapa. Haleluya! Kila mtu analia. Wanafika kule, anawaambia nionyeshe mlikomweka. Wakamwongoza kwenda kwenye kaburi. Walipofika kule ndo vilio vikatawala, watu wakalia upya kama msiba umetokea leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu akaugua sana nafsini mwake. Kilichomfanya Yesu anaugua si Lazaro amekufa. Kufa kwa Lazaro hakukuwa na chochote cha kumuliza Yesu, kwa sababu Yesu anajua anachokifanya sekunde chache zijazo. Kinachomfanya aliye ni kile kilichomuliza siku ile. Laiti ungejua yapasayo amani. Mahali pengine pameandikwa, alilia akisema, Yerusalemu wewe, nimetamani kukusanya kama vifaranga anavyokusanya vinavyokusanywa na mama yake chini ya mbawa zake, lakini hukutaka. Nini? Hujui majira. Haleluya. Yesu analia kwa sababu kuna watu hawajui majira. Majira ya kufufuka kwa Lazaro sio huko siku ya mwisho. Majira ya ufufuo wa Lazaro ni leo. Bado analia badala ya kushangilia, bado na huzuni badala ya kufurahi, kwa sababu hawaoni kwamba ufufuko wa Lazaro ni leo. Bado wanaona Lazaro amekufa. Mwisho akiwa anaugua sana nafsini mwake, akawaambia liondoeni jiwe. Oh, mwalimu, sasa hapo unataka kuharibu sasa. Ananuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mwalimu, sasa hapo ndo unaharibu. Watu waondoe jiwe, ananuka.
Ameshakuwa maiti siku 4, ananuka mwalimu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wao wanataka kumfundisha na yeye wanataka kumfundisha la kufanya, wanataka kumfanya hajui. Kutokuamini kwao kunataka kumfanya Yesu aonekane ndio hajui anachofanya, kumbe ni kutokuamini kwao, kutokumfahamu kwao kunataka kumwonyesha Yesu hajui cha kufanya, kumbe wao ndio hawamfahamu. Kutojua majira kwao, wanataka wamfundishe Mungu. Mungu sio sasa. Mungu utaleta aibu hapa, hayo mambo sio ya sasa hivi. Ulishawahi kushuhudiwa na Roho Mtakatifu uchukue hatua fulani kufanya vitu vya kiimani, halafu ndani kuna mwingine anakuambia utaaibika hapo? Haleluya, taaibika hapo. Kumbe ni kutojua majira. Nini kimfanya Petro akaenda kumshauri Yesu? Tena Biblia haitumii neno kumshauri, akamfokea, sio akamkemea. Biblia imeandika akamkemea Yesu. Haleluya. Yesu anaongea habari, mimi naenda huko Yerusalemu, nitakufa, nitatiwa mikononi mwa watu, wataniua na hivi nitafufuka. Petro akamwambia, hebu njoo bwana mdogo, naonekana sasa umeanza kuleta mambo hatukuelewi. Haleluya. Kamshika mkono akamvuta kando. Unajua, pamoja na kwamba wewe ni Bwana na ni Masihi, lakini kwa umri mimi nakuzidi. Sasa nisikilize. Haleluya. Biblia inasema Petro akaanza kumkemea Yesu asiongelee habari ya kufa. Petro anamkemea Yesu. Nini kinafanya mkemea Yesu? Hajui majira. Mungu ana majira yake ambayo amepanga kupitia Yesu Kristo. Ataangusha ufalme wote wa shetani na mamlaka zote za shetani zinaanguka, na majira yamefika. Petro hayaoni. Petro hasomi majira. Petro hajui ratiba ya Mungu, hajui Mungu anatendaje kazi, hajui ni huu ni wakati wa jambo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaanza kumkemea Yesu, akamsikiliza Petro. Sasa hapa anatumia uzoefu, mimi ni mkubwa, nilizaliwa kabla yako. Haleluya, nimeona mengi kuliko wewe, acha kuongea maneno kama hayo. Unakufaje kijana? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, mamlaka ya kimungu ikanyanyuka ndani mwake, akamwangalia Petro. Hakumwangalia Petro tena, akaangalia ile roho inayomtuma, ile nguvu inayosema nyuma yake, inayoshindana na kusudi la Mungu, inayoshindana na majira ya Bwana, inayotaka kupinga mambo Bwana anataka kuyafanya kwa majira yake. Akamtazama uso kwa uso, akamwambia, nenda nyuma yangu shetani, wewe huwazi ya mbinguni, unawaza ya duniani, mawazo yasiyo ya mbinguni. Haleluya! Ile nguvu ya kujiamini iliyokuwa bila shaka inachochewa na nguvu ya adui nyuma yake, ambayo shetani aliitumia ndani ya Petro kwa sura ya kujiamini, kwa sura ya mimi ni mkubwa, mimi nilizaliwa zamani, ikafyata mkia. Petro akanyamaza kimya, maana Yesu alinyanyuka kwa mamlaka ya kimbingu akamwambia, nenda nyuma yangu shetani. Haleluya, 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 haleluya. Lakini yote hiyo ilikuwa inatoka kwenye kutojua majira. Majira yamefika, Ufalme wa shetani uanguke. Miaka iliyokusudiwa na Bwana ambayo Yesu alisema katika kitabu cha Luka na akiwa na nukuu unabii wa Isaya, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kufanya haya na haya na haya na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwaka wa Bwana maana yake majira ya Bwana, majira sahihi ya kimungu kwa ajili ya ufalme wa shetani kuanguka. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akalia machozi, si kwa sababu kuna msiba. Yesu hakulizwa na msiba. Yesu alilizwa na watu wasiomwelewa, wanaoishi naye lakini hawamfahamu, wanaomwona kila siku lakini hawamjui, wanaosikia neno lake kila siku lakini hawalifahamu bado, wanaotazama uweza wake kila siku unavyotenda kazi lakini hawapokei jambo. Kila siku wanaona uweza wa Mungu unavyotenda kazi lakini bado hawaelewi. Yesu akalia machozi. Mtu anawezaje kusema ananuka? Na ni dakika chache zilizopita amemwambia mimi ni ufufuo. Huyo unayemwambia asifunue jiwe ananuka, huyo ndio huyo ambaye amekwambia dakika chache zilizopita mimi ndio ufufuo. Bado hujaelewa. Kama atafufua mtu siku ya mwisho ambaye hata mifupa inawezekana ilishayeyuka ikawa udongo, bado atamfufua. Unamwambia hawezi kufufua anayenuka, aliyekufa juzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kutojua majira. Kutojua majira. Leo mpaka leo hii kinachotesa kanisa ni kile kinachotesa taifa la Israeli. Taifa la Israeli si kwamba haliamini Masihi yupo, linamwamini Masihi yupo. Si kwamba halijui Masihi atazaliwa duniani, linajua, tena linajua kabla yetu. Waliamini hayo kabla yetu, waliyajua kabla yetu. Atatokea wapi, walijua kabla yetu. Kitu hawakujua ni majira. Kutotambua majira, akazaliwa wakadhani hajazaliwa. Kutotambua majira, akaja katikati yao wakamkataa na wakamuua. Kutotambua majira. Haleluya. Kutojua tu majira. Masihi anazaliwa lini? Dalili za kuzaliwa kwake zikoje? Kutotambua majira. Wakamkataa, wakamuua, wakamtenda mabaya, lakini wanamngojea na wako tayari wakimwona watamwamini, wako tayari wakimwona watamwabudu, wako tayari wakimwona watakuwa huru kwa sababu ya uweza wake. Lakini amekuja, wanamwambia sio wewe. Haleluya. Wanamwambia unakufuru kujiita Masihi, na kwa sababu ya kujiita Masihi na kufuru yako hiyo tunakuua. Wakati huo wanasema tunamngojea Masihi, akija tutamheshimu. Na Masihi wanayemwambia akija tutamheshimu ndiye wanayemuua. Haleluya. Inawatesa. Na jambo hilo hilo mpaka leo linalitesa kanisa. Japo kwa kanisa limemwamini Masihi halisi, lakini maisha ya Masihi Maisha ya Masihi kwenye maisha yao, utendaji wa Masihi kwenye maisha yao, uhakika wa kazi za Masihi maishani mwao bado hawaziamini. Ni kama wanaishi wakisubiri zingine, ni kama wanatamani wafanye kazi ya Mungu, lakini kazi ya Mungu inakuja, wanaikataa, wanaiona kama sio ya Mungu. Haleluya, haleluya. Ni kama wanataka kukutana na uwezo wa Mungu, lakini uwezo wa Mungu unapotokea katikati yao wanaukataa tena, halafu hawaufuati. Ni kama wanatamani Masihi azungumze neno lake na wako tayari kulitii na kuliishi, lakini Masihi akizungumza hawaelewi kama akazungumza bado. Wanatamani Masihi aseme, lakini siku akisema hawagundui kama amesema. Ni kama wanatamani Masihi aje aonekane kati yao, lakini siku akija hawagundui kama amekuja. Anakuja katikati yao, anatembea katikati yao, anaongea katikati yao, na wanamtamani aseme nao, wanamtamani atembee katikati yao, wanamtamani ajidhihirishe kwao, na anakuja, lakini hawagundui kama amekuja. Anaongea, lakini hawagundui kama ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo linalitesa kanisa. Jambo hilo linalitesa kanisa. Jambo hilo linakosesha kanisa mengi. Jambo hilo limelifanya kanisa limekuwa la kawaida kabisa. Ile nguvu ya uungu na uweza uungu na upekee wa kanisa umekosekana ndani ya kanisa. Kanisa limeonewa, kanisa limenyanyasika, kanisa limekuwa dhaifu, kanisa limekuwa ovu, kanisa limekuwa ongo, kwa sababu lina Mungu lakini halijui lina Mungu. Mungu anasema, halijui Mungu amesema. Mungu analitembelea, halijui Mungu amelitembelea, halijui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kutojua majira, kutotambua majira. Yesu akasema, mwenye nyumba kama angejua siku mwizi atakayokuja, angekesha, angelinda nyumba yake. Lakini kwa sababu ya kutokujua majira, siku mwizi anakuja ndio siku kasafiri, hayupo. Haleluya. Siku mwizi anakuja ndio siku anasema nimechoka leo nalala mapema. Mwizi anakuja, mwenye nyumba amesinzia. Lakini Yesu anasema kama mwenye nyumba angejua siku ambayo mwizi anakuja, hiyo siku asingelala, angekesha. Angekesha akilinda nyumba yake, mwizi asimwibie. Ndivyo kanisa linavyolala, likidhani mwovu amesinzia, likidhani mambo yako kama yalivyokuwa jana, likidhani leo kwa kuwa nina amani na kesho nitakuwa na amani, likidhani kwa sababu leo nimeshiba na kesho nitakuwa nimeshiba. Halijui majira, halijui majira. Siku Mungu anasema nataka kuwabariki, halijui kukaa mkao wa kubarikiwa, kwa sababu halijui majira. Siku Mungu akisema nataka kuanza historia mpya na ninyi, Watu wanabaki kama vyoishi zamani. Kama huyu huyu alishazoea kujua watu wanafufukaga siku ya mwisho, kwamba kuna siku mtu anakuja anasema unafufuka, mtu aliyekufa anafufuka leo, halikuwahi kuwa wazo lake, maana kuna fundisho alishafundishwa zamani, hilo ndilo analolijua, wanafufukaga siku ya mwisho. Ndicho kilichomtesa mpaka anataka kumzuia Yesu wasifunue kaburi, kwa sababu watu watafufuka siku ya mwisho, sio leo. Mazoea, mapokeo. Haleluya! Mungu anafanya jambo jipya, tumekaa kwenye mapokeo, tunawaza kimapokeo, tunafikiri kimapokeo, tunatembea kimapokeo, tunaishi kimapokeo. Mungu anataka kufanya jambo jipya, hatuelewi Mungu anafanya jambo jipya kwa sababu mapokeo yametulemaza, tumekaa na mapokeo. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Akalia, laiti wangejua ufufuo unaosubiri leo unaongea nao. Laiti wangejua ufufuo wanaungoja ndio umewaambia nionyesheni mlikomweka. Ule ufufuo mnaosubiri leo umekuja umesema nionyesheni mlikomweka, bado mnalia. Haleluya, bado mnaomboleza. Ufufuo mnaosubiri leo upo katikati yenu, leo umewaambia nionyesheni lile kaburi mlikomweka, bado mnaomboleza kama waliofiwa. Akalia machozi Yesu, akalia machozi kwa sababu wameshindwa kujua kwamba ufufuo uko pamoja nao, ufufuo uko unaongea nao, ufufuo uko unatembea nao, ufufuo unaelekea kaburini kwa Lazaro pamoja nao. Ufufuo ndio unaowaambia toweni jiwe. Yule aitwaye ufufuo ndiye anasema toweni jiwe. Bado hawakuelewa. Yesu akalia. Yesu akaugua sana nafsini mwake. Kanisa la Mungu, tuko tayari? Tuko tayari kanisa? Tuko tayari Mungu atupe akili za kujua majira? Tuko tayari kubadilisha maisha yetu yaendane na majira ya kimungu? Tuko tayari iendane na majira yetu ya kimungu? Tuko tayari mfumo wetu wa kuishi ugeuke uendane na majira ya kimungu? Tuko tayari matendo yetu yaende na majira ya kimungu? Tuko tayari namna yetu ya kutumika mbele za Mungu iendane na majira ya kimungu? Haleluya! Mungu anataka kufanya jambo jipya, lakini lazima tujue majira ya Mungu. Tusimame. Pamoja, ingia kwenye maombi, anza kumwita Bwana, anza kumwita Bwana, anza kumwita Bwana, anza kumwita Bwana, maanisha, anza kumwita Bwana na umaanishe, Matakaraba. Anza kumwita Bwana na umaanishe, uombe Mungu akusaidie. Tumepoteza mengi kwa sababu ya kutotambua majira, kwa sababu kutotambua nyakati za kimungu. Tumepoteza mengi, tumepoteza vingi, tumepishana na Mungu kwenye maeneo mengi. Hebu mwambie Bwana siku ya leo, mwambie Bwana siku ya leo akutie akili za wana wa Isakari. Wakati Mungu anataka kufanya mambo kwako, wakati Mungu anataka kupeleka hatua fulani, anahitaji uwe na uwezo wa kupambanua majira, uweze kujua wakati wa jambo, uweze kujua wakati Mungu afanyapo jambo jingine, katika jina la Yesu Kristo mwana aliye hai. Uweze kupambanua misimu ya kimungu. Kila msimu wa kimungu unazo dalili zake, na Mungu nyakati zote anaonyesha dalili. Anapotaka kutuingiza katika msimu mwingine wa kimungu anaonyesha dalili zake, lakini tumekuwa ni watu ambao hatuna uwezo wa kupambanua dalili, hatuna uwezo wa kuangalia anga la kiroho halafu tukaangalia dalili na tukaona dalili za kitu Mungu anachokifanya. Mungu atusaidie kwa tunaweza kuigundua na kuliona anga la kiroho na tukaelewa kitu Mungu anafanya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba uliye mtakatifu, ramashakayabozende remoshapakayabozanda ramashapokoriabagasete rebondoriabasandaraboshaka yamashapokoriabagasata remoshopokoyabagasete. Ni mazoea yapi au ni mapokeo yapi au ni tabia sugu ipi au chochote kile kinachoishi kwenye maisha yako kinachokuwa kikwazo kila wakati unapotamani ungebadilika kuendana na majira ya kimungu na dalili za roho ambazo zinaonekana wazi wazi za namna Mungu anavyotaka kupeleka utukufu mwingine na hatua nyingine na heshima nyingine na kiwango kingine na upako mwingine. Hali fulani ya asili yaweza kuwa tabia ya asili au ya kimapokeo au ya kimazoea, mara zote inakurudisha nyuma. Yaweza kuwa hali ya mwili inakurudisha nyuma. Unapotaka kudaka upako mpya, unakuta ile hali inakurudisha pale pale ulipokuwa. Unapotaka kudaka kiwango kipya cha neema, unakuta mazoea yale yale yanakurudisha pale ulipokuwa, au unakuta tabia ile ile inakukandamiza tena, ndio inayokushikilia kuondoa na kuzuia ule majira ambao Mungu angetaka kufanya kwenye maisha yako. Nataka katika jioni leo tunapohitimisha maombi haya ya siku tatu, umwambie Bwana hicho kitu leo kibakie hapa madhabahuni, usiondoke nacho tena, kisirudi na wewe tena, kisiishi kwenye maisha yako tena, kisifanyike kikwazo tena, kisikuzuie tena, kisiwe unakwenda mbele unarudi nyuma, unapokea unapoteza, isitokee tena katika jina la Yesu. Unapokea neema unaipoteza, unapokea upako unaupoteza, unapokea kibali unakipoteza, unaenda utukufu fulani unaupoteza tena, kwa sababu ya hiyo tabia au kwa sababu ya hayo mazoea au kwa sababu ya mwenendo au kwa sababu ya mapokeo na vitu vinavyofanana namna hiyo, au dhaifu katika mwili wako. Nataka leo mwambie Bwana, nataka kuachana jambo hili, nataka kupata ushindi wa moja kwa moja juu ya jambo hili katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu na inarudi tena kurudisha pale pale tena. Unataka kutembea kama mtu amepakwa mafuta ya Mungu, lakini mara ghafla umepoteza kwa sababu ya kitu fulani kimejizoeza kuishi kwenye maisha yako. Leo kinaweza kuhama, leo kinaweza kikakuacha, leo kinaweza kikafunguka kabisa, leo kinaweza kikaondoka na kisiendelee tena katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kitaje bila aibu, kitaje bila huruma. Mwambie Bwana, hii naikataa. Mwambie Bwana, hii nataka kuishinda katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hii nataka kuishinda, nataka kuishi kwenye ushindi juu ya hii kabisa, moja kwa moja. Sitaki kuiona tena, imenirudisha pale pale, imenipigisha maktaimu, imeniweka kwenye mzunguko usiokoma. Leo naikataa katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai. Rimoshakaramoseke Kila mmoja anaweza kuconnect na agenda ya kimungu. Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Kila mmoja anaweza kutembea katika nguvu za Mungu, anaweza kuishi ndani ya nguvu za Mungu, anaweza kutopoteza nguvu za Mungu, anaweza kutopoteza neema ya Mungu, anaweza kutopoteza mafuta, anaweza kutopoteza kibali, anaweza kutopoteza utukufu wa Mungu. Nami naomba Bwana, tusiishi kwa kupoteza tena, tusiishi kwa kukauka tena, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Yamashakaraboseke yakagashakaraboseke yamashapokoriabagaseke yamandarabokoriabagaseke riboshapokoриabagaseke ramashapokoriabagatekaseke rendarabokoriabagatekaseke katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya kila moja, asante kwa ajili ya neema ya kila moja. Nami natamka neema yako Bwana imkalie kila moja Bwana. Yule mwizi asiibe tena, yule mwenye kuharibu asiharibu tena, yule mwenye kupokoteza asipokoteze tena, katika jina la Yesu. Lakini kuwe na kibali cha kimungu tena kinachodumu, neema inayodumu, upako unaodumu, neema inayodumu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja pokea hiyo ikae juu yako, pokea mafuta hayo yakae juu yako, pokea nguvu hiyo ikae juu yako, isiondoke juu yako, isikauke juu yako, katika jina la Yesu. Pokea ushindi huo usiondoke juu yako, wala usiupoteze tena. Pokea ushindi, tembea ndani ya ushindi na usipoteze ushindi huo, usipoteze ushindi huo tena, katika jina la Yesu. Usipoteze ushindi akupao Bwana leo, usipoteze ushindi akupao Bwana leo, usipoteze ushindi anaokupa Bwana leo, usipoteze ushindi ambao unapokea kwa Bwana leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu aliye hai. Baba asante, Baba asante, Baba asante. Pokea shukurani, pokea shukurani, pokea utukufu Bwana, pokea shukurani Bwana. Kila mmoja mshukuru Mungu, shukuru Mungu. Nimesema.